Tuangazie taarifa nyingine kutoka Mlima Elgon ambapo familia moja kutoka kijiji cha Kipchiria, wadi ya Elgon, inaomba serikali pamoja na wahisani kuingilia kati na kuwaokoa kutokana na uvamizi wa funza ambao wamewavamia takribani mwongo mmoja sasa. Mwandishi wetu Daniel Mulongo na mengi zaidi.
Wakizungumza na runinga ya Tandao, baba wa boma hilo David Okiringa amesema kuwa jambo hilo limechangia mwanawe Violet kupata changamoto za akili na hivyo kumlazimu kukatiza masomo yake ya uhasibu katika chuo kikuu.
Nina wagonjwa wawili. Kati ya hao wagonjwa, mkubwa hasa sana sana ni msijana ambaye ameingiliwa na vidudu na kichwa kuruka. Ya kwanza alitibiwa Kakamega, akarudishwa nyumbani, baadaye tena ikarupt baada ya miaka 6-7, akili ikaruka tena, na alimaliza form 4 St. Mark Kipchiria Secondary School. Alipokuwa akijifunza mambo ya accounts na akili ikaruka kabla hajamaliza ile kosi yake. Aswa sana sana saa hizi hata hajiwezi kutembea, analala tu, miguu imejaa funza hata na mkono.
Aidha, amehoji kuwa mkewe Josephine Okiringa alikuwa na akili tahira baada ya mwanawe kuugua kwa takriban miaka 6, hali ambayo imemlazimu mzee huyo kufanya kazi za nyumba huku ikichangia baa la njaa nyumbani kwake kwa upungufu wa muda wa kutafuta kipato cha siku.
Mamake alikuwa nomo kidogo. Baada ya hiyo kuona mtoto yake baada ya miaka 10, mamake naye akili ikamruka. Mamake akili ilipomruka mpaka saizi vyunza imemshika mkono na mguu, hata kutembea ni shida. Sasa ni mimi tu nashughulika kwenda Contrast kuwatafutia chakula, kwenda Contrast maji, kuni. Nikikosa kwenda Contrast inakuwa shida kwao kupata chakula. Wakati wengine wanalalia saa zingine kikombe cha chai, nikienda kwa mgomba ya ndizi napata ingine haijakomaa, ni nikimwachongea tu, nikiwachongea tena bado. Unajua mtu kama akili imeruka anataka apate chakula lishe bora ile ya kumjenga mwili, lakini sijiwezi. Hata nyumba saa zingine kuboma chini inakuanga ni shida.
Jambo hilo limetiliwa mkazo na wakazi wakiongozwa na mkuu wa kijiji Jacqueline Enosi ambaye aliomba serikali ya kaunti ya Bungoma kumwajiri mwanawe Okiringa ambaye ni mwalimu wa chekechea kitaaluma kama njia moja ya kusaidia boma hilo, huku akisema kuwa ukosefu wa zahanati eneo hilo ni jambo ambalo limechangia hali hiyo kuenea kote kijijini na kuomba Wizara ya Afya kuzingatia uwezo wa wanaafya wa kujitolea ili wakaweze kushughulikia afya ya wanakijiji.
Kuna msichana katika boma hili anaitwa Winfroda Okiring. Huyu msichana ameweza kusoma na hata pia ana makaratasi zake, licha hajaweza kupata kazi mahali popote ambayo angeweza kusaidia hii familia. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu hata iweze kupea huyu msichana wetu kazi hata kwa kaunti, licha akaweze kusaidia familia hii ili naye ikaweze kuonekana.
Eneo bunge la Kimilili almost kila wodi iko na hospitali mbili, lakini sisi kama wodi ya Elgon hata tulikuwa tunaomba pengine hata tungekuwa na mobile clinic ambapo ingeweza hata kusaidia, na hata pengine hata kama haitakuwa mobile clinic, wangeempower hii community health workers, wangekuwa wanatusaidia kuhudumia changamoto kama hizi za funza na jamii kwa ujumla.
Ni maoni ya wakaaji wa Kipchiria wanaolalamikia donda ndugu la funza katika maeneo haya, huku wakiwaomba viongozi waliochaguliwa pamoja na wahisani kuingilia kati ili wakaweze kuwasaidia. Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa wadi ya Elgon, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Daniel Mulongo.